Habari, karibu sana katika News Update na mimi ni Jacqueline Martin. Alikuwa kiongozi wa wanamgambo katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo ubakaji wa watu wengi. Mahakama ya kijeshi ilimpata Ntabu Ntaberi na hatia ya mauaji, ubakaji, utumwa wa kingono na kuwasajili watoto walio chini ya miaka 15 katika jeshi lake. Uamuzi huo ulitolewa baada ya kusikilizwa kwa kesi hiyo iliyochukua takriban miaka miwili ambapo waathiriwa 178 walitoa ushahidi wao. Umoja wa Mataifa unasema kwamba uamuzi huo umeonyesha uzoefu kwa kutenda uhalifu bila kujali una kikomo chake. Uamuzi huo unawapatia matumaini waathiriwa wa mzozo huo wa DRC. Mateso waliopitia yamesikilizwa na kutambuliwa, alisema Leila, mkuu wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa uliopo nchini DR Congo. Ntaberi anayejulikana kama Sheka alikuwa mmoja wa viongozi wa kundi mmoja la wapiganaji kwa jina la Nduma of Congo ambalo lilifanya operesheni zake katika mkoa wa mashariki mwa Kivu. Eneo la mashariki mwa DRC limezongwa na mizozo iliyochochewa na migawanyiko ya kisiasa mbali na utajiri wa rasilimali katika eneo hilo. Kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini DR Congo kati ya mwaka 1998 na 2003, lakini baadhi ya wapiganaji wanaendelea kupigana mbali na kusababisha mateso katika eneo hilo ambapo ujumbe wa UN unatatizika kuleta amani. Ntaberi alijisalimisha kwa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa uliopo nchini DR Congo mwaka 2017. Mamlaka mara ya kwanza ilitoa agizo la kukamatwa kwa Ntaberi mnamo mwezi Januari 2011 ikimshutumu kwa kutekeleza uvamizi katika vijiji katikati ya mwaka 2010. Wakati wa uvamizi huo, wapiganaji wa kundi lake la NDC pamoja na makundi mengine mawili walidaiwa kuwabaka takribani watu 400 na kuwaua wengine 300. Ntaberi alikuwa mafichoni kwa takriban miaka 6, lakini hatimaye akasalimu amri na kujiwasilisha kwa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo mwaka 2017. Alishtakiwa pamoja na wandani wake watatu akiwemo kamanda mmoja kutoka kwa wapiganaji wengine ambaye pia alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kutekeleza uhalifu katika eneo la Kivu Kaskazini. Hukumu yao jela ilitolewa katika mahakama iliyokuwa katika mji wa Goma siku ya Jumatatu. Tumeridhika na uamuzi uliotolewa, ni ishara kubwa kwa wababe wengine wa kivita, alisema Kahinda Fatuma ambaye ni msemaji anayewawakilisha waathiriwa akizungumza na chombo kimoja cha habari. Mtafiti kuhusu masuala ya haki za kibinadamu katika shirika la Human Rights Watch nchini DR Congo alisema kwamba hukumu dhidi ya Ntaberi ni hatua kubwa katika makumi ya makundi yaliyojihami yanayoendelea kutekeleza uhalifu mashariki mwa DR Congo. Tawi moja la wapiganaji wa Ntaberi bado linaendeleza operesheni zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya jina la NDC Renovated. Na habari nyingine ni kuhusu Trump kukubali mchakato wa kukabidhi madaraka kwa Biden. Idara ya serikali ya Marekani inayoratibu shughuli ya kubadilishana madaraka imempatia Rais mteule Joe Biden idhini ya kuendelea na mchakato wa kukabidhiana madaraka, huku Trump naye akionekana kukubali kutoa ushirikiano. Serikali ya shirikisho imemtambua Rais mteule Joe Biden kuwa mshindi dhahiri wa uchaguzi wa Novemba 3 na hivyo kuanza rasmi mchakato wa kubadilishana madaraka baada ya Rais Donald Trump kutumia wiki kadhaa ya kuijaribu demokrasia ya Marekani. Mkuu wa idara inayoratibu shughuli za kubadilishana madaraka GSA Emil Murphy ameandika barua na kutoa idhini kwa Biden kushirikiana na idara za shirikisho kuelekea siku muhimu ya uapisho Januari 20. Trump amekiri kuwa umefika muda sasa kwa taasisi hiyo kufanya kinachohitajika na kuandika katika Twitter kwamba ameielekeza timu yake kutoa ushirikiano katika mchakato wa kukabidhiana madaraka. Hata hivyo, Trump amekataa kukubali matokeo hayo akisema ataendelea kupambana mahakamani. Maafisa wa juu wa Marekani wamesema uchaguzi ulikuwa salama. Katika barua yake, Murphy ameandika kuwa hajashinikizwa na mtu au taasisi yoyote ile, bali maamuzi yake yametokana na maendeleo ya hivi karibuni yanayojumuisha michakato ya kisheria na uthibitisho wa matokeo ya uchaguzi. Jimbo la Michigan hapo Jumatatu lilithibitisha ushindi wa Biden na jaji wa shirikisho huko Pennsylvania Alitupilia mbali kesi ya timu ya kampeni ya Trump siku ya Jumamosi iliyokuwa ikijaribu kuzuia uthibitisho wa matokeo. Hatua sasa inamaanisha kwamba timu ya Biden itaweza kupatiwa fungu, ofisi ya kuratibu shughuli ya kukabidhiana madaraka na uwezo wa kukutana na maafisa wa shirikisho. Ofisi ya Biden ambayo hapo awali ilitangaza kundi lenye uzoefu mkubwa katika uteuzi wa nafasi za wizara za mambo ya nje na usalama, ilisema kwamba idara ya GSA sasa itatoa msaada unaohitajika katika kutekeleza makabidhiano ya amani ya madaraka. Biden anaonekana kuwa atawateua maafisa wa enzi ya utawala wa Obama kwa ajili ya wizara za usalama na uchumi, ikiashiria mabadiliko makubwa kutoka serikali ya Trump iliyokuwa ikikumbatia sera za Marekani kwanza na kuupa kisogo ushirikiano wa kimataifa. Miongoni mwa wanaotajwa ni waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry anayeweza kupewa jukumu la mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi, mshauri wa muda mrefu Antony Blinken kuwa waziri wa mambo ya kigeni, mwanasheria Alejandro Mayorkas kuwa waziri wa mambo ya ndani na Avril Haines kama mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa idara ya usalama. Biden pia anatarajiwa kumteua Janet Yellen ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza wizara ya fedha na Linda Thomas Greenfield kuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokea katika mataifa mbalimbali. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.